Basi Kalonzo tumdadisini, hajakula hela ya mtu kweli, uongo kweli? Hajadhulumu mtu kweli, uongo kweli? Kwa nini sisi wananchi, jamani, shwari Kalonzo tusimjaribu, tumjaribuni 2027 ndugu zanguni, tumpe miaka 5 tuone Kenya ataongoza vipi. Akiongoza vibaya tumtoe. Mheshimiwa Spika,
Mama mzuri, miguu nyorosha mzuri.
Asante sana Mheshimiwa John MCA mtakiwa kule sehemu za Mikindani. Sio kupenda kwangu kusimama hivyo, ni maumbile ya Mwenyezi Mungu na siwezi nikakosea maumbile ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kazi yake, na wewe hujui kesho yako utamaliza vipi. Hata wewe pia una ulemavu wa meno, hiyo nasisemi. Mheshimiwa Spika, kwa wale ambao pengine ni wapya kwa kuwa hawanifahamu, kwa majina anaitwa SSP Super Speaker wa hili bunge la Changamwe, James Maingi Kimundiu aka Haduwe Kabila na Fisadi, hashtag msitu na Simba, tafakari ya babu. Mheshimiwa Spika, leo nataka niwe mfupi and precise to the point, kwa sababu mada ya leo ni kuhusiana na kwenda kwa Ruto kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mheshimiwa Spika, nataka nimshukuru profesa ule ameenda. Profesa ule ni mzuri, ameongea kidogo, anaufahamu jinsi ya ugatuzi inavyofanya kazi na serikali kuu inavyofanya kazi. Mimi nilikuwa pale siko mgombezi wa kichochote, nilikuwa spika, lakini nilikuwa hapa naweza zungumza lolote lile kuhusiana na siasa zangu, lakini mimi kwa uweledi wangu na ufahamu wangu ninaamini ya kwamba hawa wananchi wa Changamwe ndio the last final decision maker. Hawa ndio watasema Kimundiu, wewe tumekuona unafaa ama haufai. Kwa hivyo siku hapa nijishebedue nikwambie mambo ni matatu, pigia yule mimi siku hapa hiyo mtaamua na Mungu mwenyewe. Lakini nikisema hivyo haimaanishi niko muoga, hapana. Hiyo pia ni mbinu ya siasa. Mheshimiwa Spika, mada leo nataka niseme ya kwamba Ruto aende kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ruto asiende kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Yale maandiko ya Mwenyezi Mungu aliyoyaandika ni lazima yatatimia, wewe wataka ama hautaki. Mheshimiwa Spika, hata siku moja hukuota kwamba utakuja kuwa deputy speaker hapa ukontrol mati kama huu na ukusikize. Yote mambo ya Mungu hayo. Mheshimiwa Spika, Aisha Juma kutolewa kwa serikali ya Ruto ni mipango ya Mungu pia, shukuru kwa hilo. Mungu ana sababu. Mungu ana sababu, pengine Aisha Juma huyu utakuja kumsikia ametengeneza serikali na mpendwa na watu na mpendwa na Mungu, kwa sababu kila kitu kina dalili zake, Mheshimiwa Spika. Na anga ikizungumza, mbingu zikizungumza, hakuna kupinga, Mheshimiwa Spika. So Aisha Juma aweza kuwa ametolewa pale ili aje atengeneze serikali inayokuja Dr. Stephen Kalonzo mwana Musyoka. Kwa hiyo Spika, usikasirike, tuachie Mungu hii kazi. Lakini sisi kama binadamu tunayo kazi, na sisi Mungu anatutumia kama viumbe vyake. Kama Mungu anasema ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, lakini anawalisha. Je, sisi binadamu sio bora kuliko hawa ndege? Hiyo inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu atatumia watu kama kina Kimundiu hizi habari alete kwa hao wanabunge hapo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, mfamaji aachi kutapatapa. Mheshimiwa Spika, aliyezungumza watatu, mwalimu mzuri tu, profesa mwalimu huyu ni sadifa kinaya sana kubwa kutuambia kwamba ati wewe mwalimu tayarisha passport yako upeleke idea yako nzuri sehemu za Katari, wakati darasani mwalimu mmoja anafunza watoto 100. Kenya already tuna shida ya walimu ya waajiri, hawajaajiriwa. Wewe leo hii watuambie kwamba walimu tuwapeleke nje, hiyo inaashiria kwamba serikali imefeli. Serikali mheshimiwa imefeli.
Why do you educate our people? We educate our, I mean, our children in order tomorrow that knowledge they inherit to our children who are coming, Mheshimiwa Speaker. We must open up our brain, Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, serikali ya Ruto hakuna mahali inapeleka Wakenya. Mheshimiwa Speaker, that's why hata leo umeona viwanja vimekuwa empty. Jiulize kwa nini, Mheshimiwa Spika? Jiulize. Hii ni kazi ya Mungu. Mungu anajaribu kuongea na nyinyi muone. Watu wamechoka. Mheshimiwa Spika, wananchi nataka niwarai baba zangu, baba zangu mko hapa nyinyi. Mlio nizidi umri. Hapa tumefikia, maisha ni mabaya. Mheshimiwa, nawaambieni ukweli. Hapa sasa hivi tunaishi chini ya dola 1 na si mapenzi yetu. Mtu akikunywa chai akigongewa ile choma ile chapati ile. Tunashukuru Mungu kuletea akili ya chapati choma. Kusingelikuwa na chapati choma, Mheshimiwa Spika, sijui maisha yangekuwa namna gani. Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie utafiti unasema ya kwamba sasa hivi wanachangamwe wengi wanaoishi katika maisha ya kwasol wanaishi kwa asilimia ya kula chapati choma, na si mapenzi yao, ni hali ya uchumi mbovu, hakuna ajira na hakuna hela. Tunategemea walimu hao walipwe ndio tufanye biashara, pia hizo kazi hamna. That's why tumesema ya kwamba let us make the right decision when it comes 2027. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, nataka nimalize. Mheshimiwa Spika, nina uchungu sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, si mchezo huu. Mheshimiwa Spika, tuna viongozi wazuri sana Mheshimiwa Spika, waliokuwepo na wanaozaliwa. Mheshimiwa Spika, katika Ruto, mimi nilikuwa mfuasi wake niliyempigia kura, niliyembobea kuwa atakuwa mtu mzuri kaunti nzuri, kaunti B, maanake mimi ndiye mbunge hapo mwenye dual citizen. Niko Kwale, niko Mombasa. Maanake Kwale ni hapa hapa tu. Kivuka pale feri uko Kwale. Nilimpigia kura hapa, nikampigia kule kule Kwale. Kampeni hizo nilimpigia mimi hapa. Lakini nilimpigia kura nikijua kwamba mama mboga, bodaboda, kama wewe bodaboda speak up, kwamba utatoka kwenye bodaboda upande kwenye Probox. Lakini leo hii yule profesa ametoka hapa amesema Kagwe, Muhoho wamewekwa kwenye listi wapate kazi. Hapo umesikia jina la mtu wa bodaboda hamna, umesikia mtu wa boga hamna. Jiulize kwa nini sisi tuliadaiwa. Ndio inamaanisha nikisema hivi, Kalonzo Musyoka si kwa ubaya, nataka mumweke katika table pale, mumkague Kalonzo Musyoka huyu. Yeye alikuwa mbunge, ndiyo kweli, alikuwa vice president ambaye angekosoa Kibaki angefutwa siku hiyo hiyo, maana ilikuwa ni appointee. Baada ya hapo akawa mjumbe na Raila Amolo Odinga huyu, nyinyi mnamdharau, mimi simdharau Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga simdharau kwa vile 2013 alizunguka Kenya mzima, akaona akishikana na Kalonzo huyu wanaweza tengeneza serikali nzuri, lakini wajua riski kutoka kwa Mungu, maanake Mungu alimkataa Raila Amolo Odinga, ikawa si mapenzi yao kukosa urais miaka 15. Hivyo basi Kalonzo tumdadisini, hajakula hela ya mtu, kweli uongo kweli, hajadhulumu mtu, kweli uongo kweli. Kwa nini sisi wananchi, jamani, shwari Kalonzo tusimjaribu, tumjaribuni 2027 ndugu zanguni, tumpe miaka 5 tuone Kenya ataongoza vipi. Akiongoza vibaya tumtoe. So, Mheshimiwa nakaa nikisema Mheshimiwa Spika, si maneno yangu haya, maneno yangu si yametoka wapi? Mimi naona ni Mungu ananitumia kama chombo hii injili ilete hapa, na nikimaliza nasema kwamba mbingu ishafunguka, anga ishasema kwamba Kalonzo ndiyo mkombozi wa nchi hii ya Kenya. Chagueni viongozi walio na uadilifu, walio na integrity ya leadership. Thank you, Mr. Speaker, sir. Thank you.